Kuwaga bahati kuonana njiani mimi na wewe kaka. Ukweli kaka, sikuelewi nini malengo yako na nini mipango yako, maana naona unanizungusha zungusha tu na uniambie ukweli juu ya urithi wa mali ya marehemu kaka yangu. Ukweli blaza, kwa hivyo unavyoelekea na unavyofanya vinaweza kupelekea mimi na wewe tukavunja hata undugu wetu na malumbano hayatoisha. Kiukweli blaza, mimi nahitaji tu kujua hatima ya mali ya urithi ya kaka yangu inaendaje.
Wewe unaonekana kabisa kuwa huna akili, na nilijua nilipokutana na wewe hapa nikajua utakuwa umesahau masuala yote kuhusiana na mali za marehemu, lakini unaonekana kabisa kwamba akili yako bado haijakuwa sawa. Nataka nikuulize swali. Kwa mfano, labda marehemu angekuwa ameacha mke au na mtoto, hivi zile mali ungeziwazia wewe? Alafu kwamba hata ukiangalia zile mali zilivyokuwa mikononi mwa serikali, mbona hukuzifuatilia? Lakini mimi ndio nilizifuatilia na nikazikomboa. Sikia Kunzenza, nilikwambia tokea hapo mwanzo, kama utakuwa hauna kazi ya kufanya, kuna kazi nyingi sana za kufanya, lakini kwa sasa siko tayari kusema nizigawe zile mali.
Blaza, naona unachekesha na sikuelewi unachokiongea kwa kweli. Sikia bro, nikwambie. Usilingie kwa ukubwa wako, umri ni namba tu blaza. Hata mimi mwenyewe naweza nikawa nazo na nikajipachika vile vile. Blaza, tunapoelekea naweza kufanya kitu kibaya na utozania. Kisa hizi mali tunazozigombania, hizi mali za urithi, naweza zikafanya mimi nikakutoa uhai wako blaza.
Sikia Kunzenza, wewe ni mtoto mdogo sana kwangu, alafu kumbuka mimi ni mkubwa kwako, na mimi ndio nilikuwa nakufundisha kwamba kutambua hili ni jua, hii ni mbalamwezi. Sasa naomba hayo mazoea yako na kunivunjia heshima yaishe.